Sofia mimi aliwahi kuolewa na mtoto wangu. Mwanangu alikuwa anaitwa Juma. Japo ndoa yao haikudumu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunaweza tukasema mwanangu mimi ndo ana matatizo. Maana Sofia alikuwa ni mwinga bora kabisa. Alikuwa ni mtu anayetujali sisi. Alikuwa na roho nzuri, mpole, mstaarabu, lakini mwanangu basi ndo hivyo. Lakini Sofia ni binti mstaarabu sana jamani. Kwanza ni mcha Mungu, anamjua Mungu vizuri. Lakini mwanangu hakueleweka. Sasa nilivyosikia taarifa anaumwa, nikawa nimekuja kumuona. Vipi, mbona umestaajabu? Nilivyokuelezea Sofia sifa zake, yaani naona umeshtuka sana. Kulikoni? Au labda nawe unamfahamu Sofia? Unamfahamu Sofia? Sijastaajabu kama unavyosema wewe, lakini nimeshangaa, maana mimi mwenyewe Sofia ni mwinga wangu. Naona alivyoachika kwa mtoto wako ndo akaolewa na mtoto wangu mimi. Kwa hiyo sijashangaa sana, lakini nimeshangaa tu hizo sifa unazozimwaga kwa Sofia. Ni kweli hata mimi nimekaa naye hadi muda huu nakaa naye nyumbani. Sijaona ubaya wa Sofia. Sijaona kabisa mtoto wa watu ule hana ubaya wote ule. Lakini pia kwa sifa ulizozimwaga leo, yaani umeniongezea niweze kumuona yule ni mke bora sana kwa mtoto wangu. Yaani kwa kweli Sofia, Mwenyezi Mungu amemjalia, hana kinyongo, hajui kununa, hajui kuchukia. Yaani anampenda kila mtu. Unaona kwa mfano mimi, yaani tunapendana sana na mwinga wangu. Nampenda sana jamani, na ndio maana niko hapa nimemsubiria hadi akae sawa. Kweli Sofia jamani ni mtu mwema. Hebu fikiria. Tangia ameachika huko, lakini leo umesikia tu Sofia anaumwa, umekuja kumuona. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu jamani. Mwinga wangu. Mama, naomba nikuulize, hii ni safari ya pili unakuja hapa? Unakuwa unamuuliza yule kijana dokta. Mi mama hapa ndo mhusika mkuu. Kabla hujaonana na daktari, lazima unione kwanza mimi. Kwa hiyo, unaweza ukaniambia kitu chochote kile hata kama kinahusiana na familia. Hata kama ni kitu nyeti kiasi gani, lazima uweze kuniambia kwanza mimi ndo kuongea na daktari. Sasa nakuona mara kwa mara unakuja na haumwi wala nini. Sasa unaweza ukaniambia mama kipi kinachokuwa kinakuleta hapa mara kwa mara na wakati unajua hapa ni hospitali? Mimi kwa kweli siwezi kukusimulia wewe mambo yangu mimi na yule daktari. Ninavyokuwa nakuja hapa, ujue kuna jambo letu, kuna jambo langu mimi na daktari. Sasa nikusimulie wewe ili iweje? Kwani wewe yanakuhusu? Wewe umeajiriwa na yeye ameajiriwa. Fuata nao kuhusu binti, haya hayakuhusu. Sasa unataka nikusimulie hata kama da aliniahidi atanipa hela, au tuna mazungumzo yetu ya kisiri. Nikishakusimulia wewe inakuwaje kwanza? Ili unisaidie wewe au? Si ningekuwa nataka hadi unisaidie wewe ningekuja moja kwa moja direct kwako. Ila wewe binti haujiheshimu, hauna adabu, hauogopi wakubwa wewe, haujafunzwa. Yaani wewe sikutarajia lione. Aha, umesema ni mambo ya kifamilia. Ni mambo gani ya kifamilia nisiyafahamu mimi mke wake? Mimi ni mke wa Patrick. Mimi ni mke wa Dr. Patrick. Na ndiyo maana nimekuwa nikikuuliza kwa ukaribu zaidi, ili niweze kufahamu shida yako ni nini. Kinachokuleta, unamtafuta mme wangu, unamtafutia kwa lipi? Unajua mimi mwanzo nilikuwa najua leo ni ndugu yetu, labda ni ndugu wa mme wangu. Lakini mme wangu nilimuuliza, akasema hakufahamu, ndio kwanza akakuona. Hata mimi nikaanza kusema labda wewe utakuwa ni ndugu yangu, kwa unakuja mara kwa mara. Lakini nikafikiria wewe ni mzee, kwanza una majibu mabaya. Nikajua ala, wewe hapana, haiwezekani kuwa ndugu yangu. Sasa kiguu na njia kuja hapa, unakujaga kwa shida ipi? Mimi sio ndugu yako wala dokta sio ndugu yako. Unakujaga kwa lipi kwa mme wangu? Samahani, samahani, samahani sana. Mimi ni mama mwenye nyumba. Nilikuwa nataka kumuuliza dokta kama anahitaji chumba.
Pale kwangu kuna chumba kimoja kiko wazi. Kuna mpangaji alikuwepo, sasa amekiachia chumba kiko wazi. Na ndio maana nikakwambia ni jambo nyeti. Nilikuwa nataka tu kumuuliza hivyo kama anataka chumba. Ni hivyo tu. Samahani sana. Samahani ni jamani. Mama mwenye nyumba, lione sura kama nyumba kweli kama unavyosema. Yaani mtu mzima ovyo, haujiheshimu. Kiguna njia, kila siku nakuja hapa, unamtafutia binti yako mume wa kumuoa, kisa eti ana pesa. Yaani huoni hata haya, binti yako anajiheshimu, kamkataa, lakini wewe sasa. Lione sura yake ilivyokunjamana kama kiazi cha kuchoma. Yaani wewe mama wewe, nikiamua kukuvunjia heshima, ninakuvunjia kweli, maana haujiheshimu. Lione, hebu kwenda zako huko nisijaze watu mimi.
Omari, mimi stori yangu ya maisha ni tata kidogo. Wanasema mkataa kwao ni mtumwa, nyumbani ni nyumbani. Sasa kama nyumbani ni nyumbani na mzazi ni mzazi. Mimi nimekuwa na mama, mamangu ndo amenilea. Mamangu hana maadili. Mamangu ni mtu mwenye tamaa sana. Mamangu ni mtu anayependa maisha mazuri. Hapa nilipo, amekataa nisiolewe na wewe. Anataka niolewe na mwanaume mwenye pesa, tena mwenye pesa nyingi sana. Nimekuambia yote haya ili uweze kuishi na mamangu vizuri, uweze kumfahamu, kwa sababu wewe ni mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo siwezi kuficha, hili ni jambo kubwa sana. Yaani hataki kabisa unioe. Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini bado ni mzazi, ni mamangu yule kanizaa. Omari, mamangu ni mtu mwenye tamaa sana. Ni tofauti kabisa na wazazi wengine. Japo wapo wanaofanana tabia zake. Ila mamangu nahisi ni too much. Lazima nikuambie. Maana wewe ni mtu muhimu. Unajua ukweli unaishi, eh? Uongo unapita. Sasa ni mume wangu mtarajiwa. Lazima mimi nikwambie ukweli. Wewe ndio utachagua unioe au uniache. Lakini mimi nimekuambia nikiwa na maana ya kwamba unajua mtu ukishamjua hakusumbui. Atafanya vitimbi vyake wewe. Wewe unakuwa unajua unampotezea tu. Ndio ilikuwa maana yangu hiyo. Sasa ndio utachagua.
Oh, Queen, lakini yafaa ujue kwamba mimi sikuja hapa kwa ajili ya mzazi wako, sikuja hapa kwa ajili ya mama yako. Mimi Queen, wewe ndo nilianza kukuona nikakupenda wewe jinsi ulivyo, na tumezungumza mengi sana, tumefanya mengi, tumeweka ahadi nyingi nyingi tu. Lakini pia Queen, yafaa ujue kwamba mzazi, hata mimi pia naweza nikawa mzazi, hata sisi pia tutakuwa wazazi. Je, tukiwa wazazi, kwani tabia zetu ndo tutazivua? Jibu ni hapana. Tutaitwa wazazi, lakini tabia zetu zitaendelea kuishi vile vile. Kwa hiyo matatizo ya mama mimi hayanipi shida kabisa. Mimi Queen, nimekupenda wewe jinsi ulivyo. Muhimu tu wewe ujali hisia zangu, ujali majukumu yangu, ujali majukumu ya ndoa yako. Maisha yetu yaende. Achana na mama Queen, mimi pia nitamzoea mama, usijali.
Pole sana, pole sana kwa changamoto unazozipitia. Ndiyo maisha. Unajua ulikuwa umezoea kukaa nyumbani, unaenda ofisini, unapika, mnakaa, mnacheka, lakini leo hii uko wapi? Leo uko jela. Alafu jela ni jela tu, hata kama wangekutunza vipi, huwezi ukalinganisha na maisha ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nataka nikushauri mdogo wangu, inatakiwa ukiwa hapa ujifunze kwanza, ujute, Ujute kwa yale uliyoyafanya, urekebishe nafsi yako ili unapotoka hapo uwe mtu safi kabisa. Unajua hukufanya vizuri, eh? Si unajua? Lakini huu ni wakati wa kutubu, wakati wa kuomba toba. Mimi najua umejifunza. Maskini, una ulivyodhoofika. Pole sana jamani, pole mele wangu. Mimi nashukuru sana kwa kuja kuniona. Sikutarajia kama una moyo mzuri hivi Mama Chiku. Mbali na yote niliyokufanyia, lakini leo umekuja kunisalimia. Tangia nimewekwa hapa, unajua sija kuzoea kabisa mimi maisha ya jela.
Na nilikuwa sijawahi kufungwa, nilikuwa nishazoea maisha ya uraiani, nimehamisi sana. Lakini tangia nimefika hapa, mtu ambaye ameshakuja kunisalimia ni mamangu mzazi tu, na wewe ndio wa pili. Sasa nawaza nitaishi vipi mimi hapa, kama hapa hata mwaka tu, hata mwaka mmoja bado sijaukamilisha vizuri. Lakini naumia sana, mateso ninayoyapata ni makubwa. Sasa nawaza nitatimiza kweli hizo miaka zote? Kuna wakati mwingine nawaza kujiua, Mama Chiku, nataka kufa.
Hapana, hapana, hapana kabisa. Ukisema unatamani kujiua, ni kosa kubwa sana unalolifanya kwa Mwenyezi Mungu. Yaani unamaanisha Mwenyezi Mungu kakupa uhai kwa mikono yake, kakupa pumzi kwa mikono yake miwili. Wewe unataka leo ujikatishe maisha? Kwa hiyo unavichuka alivyokupa Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. Kwa mimi sijaona kama umeteseka sana. Mele, usiwaze hayo, usiwaze kabisa hayo. Ngoja nikwambie kitu. Mzee Rabani atakuja kukufanyia kitu. Amesema atakuja kukutoa kwa sababu umeonekana hauna kosa sana. Ulikuwa tu ni wivu wa mapenzi, ulikuzidia ndo ukaamua kufanya vile. Kwa hiyo kuna process anaifanya, akikamilisha utatoka nje. Usigive up tafadhali.
Oh, mama, karibu, karibu tena mama. Sofia wangu, mbona umekuwa na sura yenye bashasha hivyo? Furaha kama zote. Jamani, nilimisi sana furaha yako kama ulivyo hivyo. Ona sasa sura yako inang'aa vizuri. Jamani Sofia, inaonekana huyu kijana ni rafiki yako sana, seti? Hapana mama, yaani kati ya watu ambao ni wacheshi, watu wasafi, hawana doa kabisa, ni Nshumile mama. Unajua Nshumile mimi nilimpokea kama mlinzi nikiwa kule kwa Juma. Nilikuwa namchukulia mtu wa kawaida tu, lakini alikuwa ni mtu safi, mtu ambaye hana kinyongo. Lakini leo kaja mama hapa, nimeongea naye kwa muda mrefu sana. Kanisimulia vitu vingi. Yaani mama nimemuelewa sana. Kuanzia leo mamangu, nitakuwa na furaha, hata kama nitakuwa hapo hospitali, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hata kama nitakuwa wapi, hata kama niweje, huwezi ukapangua mipango ya Mwenyezi Mungu hata siku moja. Uwe na furaha, ulie, ucheke, mipango ya Mwenyezi Mungu iko pale pale kwa mamangu. Ondoa shaka kabisa, kuanzia leo mimi ni mtu mwenye furaha sana. Ni jambo jema sana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sofia, kuna ugeni umekuja. Mama mkwe wako, mamake Juma, amekuja kukujulia hali, anataka kukuona. Unajua Sofia, kwenye huu ugonjwa wako nimejifunza vitu vingi sana. Hata kama mtu amekufanyia ubaya, jitahidi sana umlipe jema. Hautapungukiwa kwa wakati huo, lakini yeye itamjenga kitu kwenye nafsi yake. Hata wale watu tulikuwa nadhania ni wabaya kwako, lakini ona leo wanakuja kutaka kujua hali yako. Wanachukia sana kukuona ukiwa kitandani, wanatamani uwe mzima. Ni kwa sababu tu uliwatendea mema. Yaani mwanangu Sofia.
Kaka Kazora, nashukuru sana kwa ruhusa yako. Ruhusa yako imenifanya nimeonana na Sofia. Kwa kweli najisikia amani sasa, na Sofia nashukuru anaendelea vizuri. Kwa kweli sina cha kusema isipokuwa asante kaka Kazora.
Hapana, Nshumile, kuwa na amani. Swala la ruhusa mimi kukuruhusu haina haja, ni wajibu wako kwenda kumwona Sofia. Lakini pia wewe na Sofia kuna ukaribu mkubwa sana. Cha kwanza nyie ni ndugu, mnafahamiana. Lakini cha pili, wewe ni mtu ambaye unafanya kazi na Sofia. Kitu kingine, wewe ni mtu ambaye unafanya kazi na mimi. Sioni kama hadi kuna mamlaka mimi kukupa ruhusa ukaonane naye. Mimi nadhani hili ni la kawaida tu kaka.
Hapana, hapana, usiseme hivyo Kazora. Wewe ndo na mamlaka juu ya Sofia. Wewe ukiruhusu jambo linafanyika, ukizuia jambo halifanyiki. Wewe ndo remote control ya Sofia. Sofia anategemea mamlaka yako, anategemea kauli yako, na sisi bila ruhusa yako hatuna mamlaka kwenda kuonana na Sofia. Ndiyo sheria inavyosema. Kaka, una mamlaka makubwa sana kwa Sofia, wala hata usikatae. Hapa huwezi ukanikwepa.
Mi nadhani kuanzia leo kuna haja ya kubadilisha jambo. Mi nilikuwa nafikiria kwamba mimi labda niwe shemeji yako tu, kwa sababu wewe na Sofia ni watu ambao mna ukaribu, na mimi sasa nahitaji muwe kaka na dada. Mimi nitakuwa shemeji yako sasa. Lakini itabidi tukae tulione limesimamaje hili. Nataka nikuvue ukaribu, nikuvalishe ukaka. Nataka univue udogo au ukubwa, niwe shemeji yako ili heshima isimame vizuri. Nadhani hili litakuwa jambo jema zaidi. Yaani namaanisha wewe Nshomile kwa sasa utakuwa mtu ambaye ni wa karibu sana na familia yetu. Yaani utakuwa ni mwanafamilia.
Oh, nalilule kubutonge nalibula kitu. Naangalia mbele naona giza. Angalia mbele naona giza. Naiona nyota yako. Nyota yako inasimama, inaanguka, inasimama, inaanguka. Kuna mambo umeshayaharibu sana, kuna vitu vingi umeshaviharibu sana, lakini unaowaangukia, unaowaharibu hawana hatia, hawana hatia. Wataka kuwa kiumbe ambacho hakina hatia, damu yake itakusumbua, itakusumbua damu yake.
Hapana mganga, mganga hapana. Huyu ana hatia, ana hatia huyu mganga, usiseme hivyo. Ana hatia kubwa sana huyu. Usiseme eti hana hatia, ana hatia mganga huyu. Huyu ameingia kwenye maisha yangu. Anataka kumchukua mume wangu, anataka kuangamiza maisha yangu. Unasemaje leo hii hana hatia? Mganga, namchukia sana huyu malaya mmoja, malaya mkubwa huyu. Yeye anajua nimetoa wapi vitu na mume wangu. Anajua hayo maisha aliyoyaona hapo nyumbani. Anajua ametoka wapi. Kama sio nyota yangu mimi. Afu leo anataka mimi aniondoshe eti akae yeye. Kweli mganga? Tena mimi ikiwezekana naomba umuue kabisa. Muue. Nisimuone mbele ya macho yangu. Namchukia sana. Namchukia sana. Anataka amchukue mume wangu. Mume wangu yule. Mganga yule ni mume wangu. Sasa hivi yeye ndo anajipendekeza pendekeza. Mganga muue tafadhali.
Sawa, sijakataa, sijakataa, nimekubali. Tutaua, tutaua, tutamuua, lakini yafaa ujue kuna machozi nyuma anakufuata. Yapo mengine sio ya huyu unayetaka kumuua huyu. Kuna machozi ya mtu mwingine anakufuata huko nyuma. Na yaona machozi ya mwanamke fulani aliyevaa ushungi anayedondosha machozi. Mwanamke huyu anadondosha machozi, anakulilia wewe. Kila chozi lililodondoka linakuwa linakutesa. Machozi hayo ndio yanayokutesa hadi hayo machozi usafishwe, ndio utakuwa mtu uweze kupona kwenye hayo machozi hayo mwanamke. Mwanamke mwenye ushungi ndo anayekulilia mpaka sasa.
Mwanamke mwenye ushungi? Machozi? Hapana. Hapana, umekosea. Umekosea, sio mimi. Mganga, au angalia vizuri. Angalia vizuri mganga. Au nieleweshe. Hebu nieleweshe vizuri. Labda mimi sijaelewa vizuri eti. Labda sijaelewa vizuri mganga. Naomba uangalie vizuri au nieleweshe jamani. Mimi sijaelewa kabisa.